Takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, idadi kubwa ya Wakenya wanaugua ugonjwa wa kisukari, huku asilimia 87 ya Wakenya hawajui hali yao ya afya kutokana na kutopimwa ugonjwa huu na asilimia 4 wakiishi kwa ugonjwa huu ambao umekuwa changamoto kubwa ulimwenguni na pia umekithiri na umekuwa chungu zima, umekuwa zaidi katika taifa hili la Kenya. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akiwa kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya ugonjwa wa kisukari ulimwenguni katika kaunti ya Elgeyo Marakwet aliwarai Wakenya kujitokeza na kuzingatia lishe bora na kuepukana na matumizi ya sigara na vileo. Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Patrick Amoth aliunga mkono kauli hiyo kwa kuongeza kuwa serikali katika ama imeweka mikakati ya kutosha katika kuimarisha afya ya jamii.
While the numbers are alarming, with close to 350,000 Kenyan adults remaining undiagnosed, it is encouraging to note that a high proportion of diabetes and its complications can be prevented and controlled. Every individual is therefore urged to eat a healthy diet with less refined sugars, low salts and fats, and plenty of fruits and vegetables, coupled with ample physical activity. And lastly, we need to stop the use of tobacco and drinking too much alcohol.
And the Kenya Health Policy 2014-2030 places a lot of emphasis on the rising burden of non-communicable diseases. And diabetes per se tends to have a sister in form of a cardiovascular disease, either a heart problem or hypertension. Again, another silent disease. So that is why as a ministry we have prioritized primary health care, which is comprehensive, integrated, promotes equity and inclusivity, so that we can be able to use our army of community health promoters. And we appreciate you for the work that you are doing. You have been given a kit that you can be able to check the blood sugar at household level and also check the blood pressure.
Hakuna damu kabisa.
Katika